Mtazamaji, amini usiamini, hayo makala ya kutoka Meru ya leo, fanya bidii basi uyaone, manake mie mwenyewe nimeangalia mwanzo na sijamaliza, lakini ni moto sana. Karibu kwenye taarifa za KTN Jumapili. Tuanze na taarifa kutoka hapa kaunti ya Nairobi ambako jioni ya leo mtu mmoja amefariki baada ya kilipuzi alichokuwa akikiunganisha kulipuka katika makazi ya watu mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Kulingana na polisi, washukiwa wenzake watatu walitoweka bila majeraha yoyote katika tukio hilo lililotokea katika ghorofa ya kwanza kwenye nyumba hiyo. Nako huko katika kaunti ya Lamu, wasiwasi uliwaingia waumini wa kanisa moja sehemu ya Mpeketoni pale walipopata kaka la gurunedi ambalo lilikuwa limetumika. Afisa wa polisi waliitwa na kuliondoa. Taarifa hiyo itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu ambako mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki atakuwa ameitayarisha. Kwingineko, maafisa wa polisi wanamtafuta mjakazi mmoja katika kaunti ya Kiambu ambaye anadaiwa kumuua mwajiri wake katika hali ya kutatanisha. Inadaiwa kuwa mume wa mwenzake alifika nyumbani kwake na kukuta mwili wa mkewe ambao ulikuwa umeroa damu na uliokuwa na majeraha ya visu ukiwa sakafuni. Kijakazi wa nyumba na ambaye mshukiwa kuhusika na anashukiwa kuhusika na mauaji hayo hajulikani alipo, huku uchunguzi kumhusu alikotoweka ukiendelea. Haijabainika kilichompelekea mfanyikazi huyo kumuua mwajiri wake.
Huyo house girl amekuwa hapa kwa muda wa takriban wiki 3 hivi. Bibi yangu aliniambia alikuwa ametumiwa na mama mwingine rafiki yake. So sio mtu mimi mwenyewe namjua.
Employers of maids or other house helps, they should be able to have the contacts, or rather the home addresses of these people whom they are employing. Like this one is only known by only one name, Grace.
Na wenyeji katika mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu, walishangazwa na tukio moja ambapo mama mkwe alikataa kukubali mke wa mtoto wake wa kiume azikwe katika boma lao. Kulingana na mama huyo, mwenda zake alikosa kufika kwenye mazishi ya babake na hivyo basi hakustahili kuzikwa karibu naye. Hata hivyo, aliwataka jamaa hao kumpeleka mwenda zake na kumzika katika boma jingine la familia hilo lililoko kilomita 3 kutoka kwenye boma hilo, ingawa ombi hilo halikukubaliwa. Hadi tunapokwenda hewani, mwili wa mwenda zake uliachwa kando, huku chifu wa eneo hilo akiitwa kujaribu kukwamua mzozo huo.
Zika mtoto yake hapa juzi, hata hajaisha mwezi, saa hii amekufa. Alafu mama anasema tunapeleka ye Vigwa. Vigwa tupeleke wapi? Na nyumba yake ndio hii. Sababu gani?
Vile alizika mtoto yake na alikuwa bibi ya kijana yake, achukue huyo mama kama bibi ya kijana yake. Hakuna chenye tutafanyia, lakini ataona tu na uso, ataona na uso. Achukue bibi ya kijana yake azike.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo imetokea mapema jioni ya leo ni kwamba mtu mmoja amefariki baada ya kilipuzi alichokuwa akikiunganisha kulipuka katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi. Kulingana na polisi, washukiwa wenzake watatu walitoweka bila majeraha yoyote katika tukio hilo ambalo lilitokea katika ghorofa ya kwanza kwenye nyumba hiyo iliyoko mtaa wa Eastleigh. Nako eneo la Lamu, wasiwasi uliwaingia waumini wa kanisa moja sehemu ya Mpeketoni pale walipopata kaka la gurunedi ambalo lilikuwa limetumika. Maafisa wa polisi waliitwa na kuliondoa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Takriban mwendo wa saa 7 hii leo, mlipuko mkubwa ulisikika katika mtaa wa Eastleigh kupitia kilipuzi cha kujitengenezea. Mlipuko huo ulisababisha mtu mmoja kufariki kwa kile polisi wanachosema huenda jamaa huyo alikuwa akijitengenezea bomu.
How come that we have a body inside the kitchen and there was an explosion? So as at now, we haven't identified what kind of explosion it was.
But the owner of this building recently noticed that There are so many people entering that room. And there was connection between, there was communication, not connection, communication between the occupants of room 6 and the occupants of room number 9.
Tukio hilo lilitokea katika nyumba hii, ghorofa ya kwanza, ambapo chini yake kuna shule ya madrasa na kuzua hali ya wasiwasi kwa wakazi endapo dhana ya bomu hiyo ingetimia.
Mimi kusema kweli, my life niko na 50 something years, sijawahi kusikia malipuko kama hiyo. Naonanga tu kwa mbali tu kwa habari habari tu, lakini leo nimeshuhudia.
Nimeona hakuna watoto yangu nje, akili inasunguka, nafikiri hata mtoto yako bado ishakufa.
Imepiga mpaka ikakuwa hata ule mtu nilikuwa na serve aliweza hata kupotea bila mimi kuweza kuelewana vile tulikuwa tunafanya na yeye.
Inasemekana mmiliki wa nyumba hii aliwapa notisi ya kuhama vijana hao baada ya kushuku tabia na mienendo za vijana hao.
And she gave them notice to go away. The unfortunate thing is that she did not tell us, the police, the basis upon which she was telling them to go away.
Huku polisi wakiendelea na uchunguzi, washukiwa watatu wanasemekana kutoroka punde tu mlipuko huo ulipotokea. Na kwa jamaa huyu alijipata pabaya alipokamatwa na polisi.
Nyumba Kumi initiative is something which is very important, so that when you find some characters operating discreetly in a manner to suggest that they are people of bad character, you avail that information to us so that we can be able to get on those people and get them before we have such a thing exploding here.
Huku haya yakijiri, waumini wa kanisa moja huko Mpeketoni, kaunti ya Lamu, walikuwa na wasiwasi baada ya guruneti kupatikana ndani ya kanisa hilo. Kulingana na maafisa wa polisi, bomu hilo halikuwa na pini na lingelipuka wakati wowote. Matukio haya yanajiri wiki moja tu baada ya lile shambulizi la kanisani Likoni ambapo watu 6 walipoteza maisha yao. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na huku hayo akiarifiwa, mtazamaji, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pia ameelezea hofu yake kuhusiana na kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama humu nchini. Atwoli alisema kuwa amefadhaishwa mno na kisa cha hivi majuzi cha uvamizi wa kanisa moja huko Likoni, Mombasa, na badala yake akasema kuwa kuwachuja maafisa wa polisi haitakuwa suluhu, bali suluhu ipo katika kumuunga mkono inspekta mkuu wa polisi katika jitihada za kupambana na uhalifu nchini.
Hiyo mambo ya vetting must stop. Vetting of police officers must stop. If we want peace in this country, watu tutapigwa marisasi polisi wakiangalia, sio mchezo. We need to assure them of their job security. We need to handle them with great care. We need to subject them to law and order. Hakuna serikali duniani inaweza kuallow kama iko mambo ya discipline katika force. That is why they are called discipline forces. Mtu aende kotini na achukue order. Kazi ya Inspector General itakuwa kazi gani? Kama si hivyo, mtoe Inspector General, muache Kaburudi, ama mtoe Kaburudi, muache Inspector General.
Wenyeji katika kaunti ya Mandera wameyapongeza maendeleo mbalimbali yaliyotekelezwa kwenye kaunti hiyo kupitia mfumo wa utawala wa ugatuzi. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya mwaka mmoja tangu serikali ya kaunti ilipoanza kutekeleza majukumu yake, gavana wa kaunti ya Mandera Captain Ali Roba alisema kuwa kaunti ya Mandera imekusudia kujiendeleza katika sekta mbalimbali licha ya changamoto wanazokabiliana nazo. Ahmed Darwesh alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Ni burudani la ngoma za kitamaduni lililofanyika katika uwanja wa Moi, ikiwa ni kilele cha mwaka mmoja kusherehekea serikali ya ugatuzi katika kaunti ya Mandera. Hapa viongozi walikuwa na sifa tele kuhusu maendeleo yaliyoshinikizwa kupitia serikali ya kaunti.
Miaka 50 tulikuwa nyuma sana, na sasa ndio tunaona kweli sisi ndio wana Kenya, si ni hivyo?
They want to remove their county from the 47, they are welcome, but not ours.
Today, we are not marginalized in this country.
We are in every sphere of life in this country.
Gavana wa Mandera Captain Ali Roba alikariri ile hoja ya maendeleo akisema kuwa eneo la Mandera lahisi kuwa miongoni mwa sehemu ya Kenya tangu ugatuzi ulipoanza kutekelezwa mwaka mmoja uliopita.
For the first time since independence, we feel we are part of this great country called Kenya.
Mbali na maendeleo, masuala kadhaa yanayohusu kaunti hii pia yalijadiliwa, ikiwemo kuimarisha viwango vya elimu na hata usalama.
All the 47 county governments are in place.
Mandera town is more peaceful than Nairobi if we were statistically look at all the variables of insecurity. We became the first county to have decisively responded to insecurity and turned it around within a short time.
Nimeshukuru sana vile tumepata county government, heshima ya ugatuzi, tumepata madaktari na nurses.
Kaunti ya Mandera imekariri kuwa imepania kufanya maendeleo katika nyanja mbalimbali pamoja na kutoa fursa ya uwekezaji kwa wale wanaopania kuwekeza katika kaunti hiyo. Ahmed Darwesh, KTN Leo Wikendi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Ni mmea ambao ni nguzo muhimu ya uchumi kwa jamii ya Waameru, hususan maeneo ya kaunti ya Igembe ambayo huhusika pakubwa na uvunaji wa zao hili la mmea wa miraa. Katika sehemu ya kwanza ya makala haya ya ukwasi wa miraa, mwanahabari Hussein Mohamed ametuandalia taarifa inayohusu watoto wadogo ambao wamesusia kwenda shuleni na badala yake wamesalia mashambani katika shughuli za uvunaji wa miraa.
Ni kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa katika jamii hii. Umakinifu na ustadi unaohitaji ni dhahiri kuwa ni kiini na kitovu cha maisha yao. Ni mmea unaowapa ajira wakazi hawa. Kwa mfano, jamaa anayeongoza kundi la kufunga miraa katika gari hili anapewa shilingi 2500 kwa kila gari, kisha kuzigawa kwa vijana wengine wanaofanya kazi hii. Kwa siku moja tu anaweza funga zaidi ya magari 6, takriban shilingi 15,000 kwa usiku moja. Mbali na hao, kuna kazi hii ya kuchuna miraa kutoka shambani. Watoto walio na umri wa miaka chini ya 16. Kila uchao jua linapochomoza, watoto hao huwasili katika mashamba mbalimbali ya miraa. Hii licha ya kutokana na umri wao, wanastahili kuwa darasani wakiendelea na masomo. Kama nzige wavamiavyo shamba la mahindi, wachunaji miraa hii huifanya shughuli nzima kwa ustadi mkubwa, lakini si bure, huja na malipo yake.
Watoto wadogo wa primary school wanaenda kuchuna miraa na hiyo kutengeneza miraa juu wanapata pesa mingi sana kutokana na hiyo miraa.
Utamu ambao mwacha wengi kususia kwenda shule na kuathiri maisha yao ya siku za usoni, kwani kwao shilingi ya ng'ara na ndiyo muhimu kwa sasa.
Wakishaingia hapo, hata mzazi akijaongea na yeye, wale wengi hawako sure, hawako nini, hawako willing kurudi kwa shule kwa sababu kuna ile kitu washapata utamu wa pesa.
Miraa wanaochuna si ya kuliwa hapa nchini Kenya imepewa jina maarufu Special One, na vijana hawa huitayarisha kwa ustadi ya hali ya juu. Lakini je, sababu kuu ni zipi kwa wao kuasi shule?
Kutoelewana katika familia, naona wazazi waelewani, so unakuwa mtoto hatasoma.
Wengine wanatoka shule kwa sababu shuleni wanakabiliwa na sheria ya walimu, wengine wanatahiriwa mapema hawajafika mahali kama class 8. Sasa wanatoroka shuleni wanaenda kutunda miraa.
Vijana hawa waliodinda kuzungumza kwa kamera zetu wanalipwa shilingi 300 kwa kila kilo ambao wanavuna. Kwa mchana mmoja wanaweza weka kibindoni shilingi 2000, kwa mwezi mshahara wa 60,000, hela ambazo ni sawia na zinazohitajika kama karo ya shule. Upande mwingine, darasa la hesabu laendelea, wanafunzi wakionekana wenye maono si haba. Mwalimu mkuu wa shule hii anakariri swala linalohitaji suluhu ya haraka.
Wakiwa dropouts wengi, I think finally we will be having environment sio mzuri sana. Unajua watu wengi ambao hawajaelimika, possibly they may end up being even thugs.
Ni kuboresha kilele cha maisha ya vijana hawa wanaoonekana kuishia kutokuwa na maono bora ya siku za usoni.
Unajua, when it comes to national cake sharing, kama mna wasomi mtapata wapi? Tuna mtapata kidogo, wengine wakipata 80%, sisi tunapata 15%.
Kama nikiwa kama Saweria ama mimi mzazi wa huyo mtoto, hakuna kitu kingine aweza patia yeye, ni kisomo, ni shule tu, aende shule asome aweze kufaidika na masomo.
Kwa wengi wanasema kuwapa mawaidha ni sawia na kumliwaza mbuzi na zeze, kwani kwao ndio sasa nyota yao ya kuwa matajiri inaanza na hawana budi ila kufuata nyayo za watangulizi wao.
Niko na mali na worth kitu 1 million kwa sasa na bado naendelea nayo.
Niko na shamba kama eka moja ya miraa, nimenunua ingine nimepanda msitu.
Katika awamu ya pili ya makala haya tunaangazia vijana wenye umri wa makamo ambao ni matajiri wa kutajwa na kutajika katika eneo hili. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika kaunti ya Igembe ya Kati.
Naam, sehemu ya pili basi usikose kuitazama hapo kesho. Tukiendelea na taarifa nyingine, baadhi ya maziwa mkoani Bonde la Ufa yamekuwa yakishuhudia ongezeko la kiasi kikubwa cha maji, huku ziwa Baringo likitaja kuathirika zaidi baada ya eneo lililosombwa na maji kupanuka hadi zaidi ya kilomita 281 kutoka 143 kufikia Januari mwaka 2010. Ni mafuriko ambayo yameendelea kusababisha maafa tele, huku masuala kama vile kuongezeka kwa mvua na mabadiliko katika ardhi na hali ya anga yakiorodheshwa kama sababu kuu.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika maziwa ya mkoa wa Bonde la Ufa yakiwemo Nakuru, Bogoria na hata Baringo. Mafuriko ambayo yameleta athari si haba.
Robert Club, half, three quarter of it was damaged. And Lake Baringo Club, whole of it was damaged.
Paulina Kibon aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Kabasungu karibu na ziwa Bogoria ambacho kwa sasa kimesombwa na maji, anakumbuka jinsi walivyoyaona maji hayo yakiongezeka kila uchao.
Tunaona saa hii anasonga, lakini mwezi wa 4 si inakuja tu, inaweza hata kupiga hata senta.
Ni hali ambayo kwa kweli imewashangaza wengi, huku nadharia za kila namna zikiambatanishwa na tukio hili. Ripoti iliyotolewa kuhusu mafuriko hayo inaonyesha kuwa ziwa Baringo lilipanuka kwa zaidi ya kilomita 88. Ziwa Bogoria liliongezeka kwa zaidi ya kilomita 8, nalo ziwa Nakuru likiripotiwa kupanuka kwa zaidi ya kilomita 22.
They have shown increased flooding. They did this in 1901. This is very well documented by one Sir Harris Johnson, who was an explorer in this area. From the records of the Kenya Meteorological Department, rainfall records, they show that during 1961, 1962, 63, there was an increased amount of rainfall more on the western side of the rift.
Barabara za kuelekeza watalii zikiwa ishara tosha ya athari za janga hili.
And also as per the research that have been done. And they're saying that if the normal rain will fall within this here, the results, there is high chance of Lake Bogoria and Baringo becoming one because of the level. It's only slightly meters which is remaining so that the Bogoria will drain to the other side. But we have no justification on that.
Huku idadi ya ndege aina ya flamingo ikipungua kwa kiasi kikubwa. Hii ndiyo hali ilivyo sasa, tofauti na ilivyokuwa mwaka jana.
We hope this was just a repeat of the event. It will not come further than this now.
Gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi anadai kukumbwa na changamoto katika kukabiliana na janga hilo, akidai kuwa kiasi cha pesa kilichotengewa kushughulikia swala hili ni milioni 40 na tayari zaidi ya milioni 15 zimeshatumika.
If the rains come and they come the way they came before, we want to call upon the national government to consider this to be a national disaster.
Ni swala ambalo kufikia sasa halijapata jawabu.
Going forward, I would also like to appeal to partners and all those that are interested in issues, matters pertaining to climate change, to come in and not only do research, but help us to mitigate against this problem.
Na je, mbali na kutoa makao mapya na hata vyakula vya msaada kwa wenyeji, je, kuna suluhu la kudumu?
In developed countries, dikes have been built, and that is the more longer lasting solution.
Na kwingineko, mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir amevamiwa na majambazi usiku wa kuamkia leo akiwa katika afisi zake za kibinafsi eneo la Nyali. Abdul Swamad aliyekuwa akitoka afisini mwake alisema kuwa alivamiwa na watu watatu waliokuwa wamejihami na kumpora simu zake na shilingi 40,000 pesa taslimu. Hata hivyo, Abdul Swamad hakutaka kulisababisha tukio hilo na siasa na badala yake alisema ni tukio hilo la wizi kama tukio lolote lile. Hata hivyo, alitaka usalama uimarishwe katika kaunti ya Mombasa.
Wale walikuwa wanafanya yale mabaya ni mabaya walikuwa wanafanya sio kwa ati kwa sababu na ni watu ambao kwamba they were just hell bent on trying to do a robbery. Like I said, in the event ya kuwa ni pengine napatiwa kama warning call that you are an easy target, then I will still continue being an easy target because I do not intend to hide. I will still be there. I will still be with people and I will still be doing whatever I'm doing.
Timu ya magereza ya mchezo wa voliboli na mchezo wa netiboli ililaza mahasidi wao wa jeshi na kujenga uchumi kutoka Zanzibar, jeshi la kujenga uchumi kutoka Zanzibar kwa alama 56-40 na kuweza kuibuka washindi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika Mashariki. Tukirejea nchini, mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta alikita kambi mjini Sagana na kunoa makali yake kabla ya kuelekea jijini London kwa mbio za London Marathon.
Timu ya magereza ya mchezo wa netiboli ililaza mahasidi wao jeshi la kujenga uchumi kutoka Zanzibar kwa alama 56-40 na kuibuka washindi wa kombe la klabu bingwa Afrika Mashariki. Katika kitengo cha kinadada, NIC kutoka Uganda walihifadhi taji lao baada ya kulaza jeshi la kujenga taifa ya Tanzania kwa alama 47-30. Hapo awali NIC ilikuwa imelaza Wizara ya Mawasiliano kutoka Kenya kwa alama 48-31. Kaunti ya Taita Taveta imezindua mchuano wa voliboli kwa wanaume na kinadada. Wakati wa uzinduzi huo, vilabu 8 kutoka Taveta, Wundanyi, Mwatate na Voi zilishiriki. Na hatimaye mkewe Rais Bi Margaret Kenyatta alikita kambi mjini Sagana na kunoa makali yake kabla ya kuelekea jijini London nchini Uingereza kwa mbio za London Marathon. Mradi huo unanuia kuchangisha hela kusaidia kujenga hospitali za wanawake wajawazito ambao hupoteza maisha yao wakati wa kujifungua. Victor Ogali, KTN Michezo.
Mwaka 1989 Mkenya Paul Ereng alitoka nyuma na kuweza kuvunja rekodi ya Lord Sebastian Coe kutoka katika mbio za mita 800 huko Budapest. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika makala ya waliotesa.
And this is going to be a cracker, and it's going to be fast. It will show just how great that world record of 1:44.91 is to Seb Coe, though. Billy has gone off, cracking, not going to be headed. Ikem Billy running there, Stanley and head Stanley Redwine, and that's fast too, 50.83. 1:46.79 is the championship record. Seb Coe's magnificent world record is 1:44.91, and look at the Olympic champion, one off the back. Only Vialli is behind him, and still Ray Brown keeps this pace going. Still Barbosa hangs on his shoulder. Ikem Billy finding the pace, punishing. Redwine overtakes him. 600 meters in 1:17.98, and that is very fast. And Barbosa goes past Brown. And look at Ereng come now. Look at the Olympic champion. It's absolutely breathtaking. He stormed up to Barbosa, and Ereng has gone past. Barbosa holds on. There are only two men in it, the Olympic champion and the defending champion. And that is a storming run. Look at the clock, 1:44.85, and Sebastian Coe's world record is gone, and he's not breaking sweat. That is incredible.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada wala la hasani. Asanteni sana kwa kutazama taarifa za KTN Wikendi siku hii ya Jumapili, na shukran sana kwa wote ambao tumekuwa nao wiki hii yote. Kuanzia wiki ijayo, yani kuanzia hapo kesho, mwanahabari mwenzangu basi ataendelea kushika usukani. Mimi naitwa Ali Manzu, tukutane tena panapo majaliwa yake Muumba ise, na kutakia wiki njema. Kwa heri.